Bara ambalo bado halijavunwa rasilimali zake ni Afrika. Afrika inaweza kujiongoza pasina msaada kutoka Ulaya, lakini watu wake wamelala. Umefika wakati wa kuwaambia watu wa Ulaya warudishe mikono yao kama aliofanya mwamba huyu wa Uganda. Museveni kakataa, amerudini na msaada wenu. Ndoa ya jinsia moja haiwezi kuingia hapa, sio maskini. Uganda anavuna sasa petroli. Waislamu, tusimame kidete, maamuzi yako kwetu sisi wenyewe. Ramadhani hii iwe Ramadhani ya kuchungua miji yote. Naamini hutuba hii tunaichukua na itakuwa inasomwa ulimwengu mzima. Ni juu ya kila mtu achukue maamuzi katika maisha yake, afanye biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum. Waislamu, bwana, nazungumza na mzee wangu mmoja, anaambia siku za nyuma, mzee Nuru Muyuki, anaambia huku maeneo ya baharini huku tukienda kuvua sisi zamani, basi samaki badala ya sisi kuenda kuhangaika, samaki watoka baharini waja juu. Subhana, haina maana yake wale samaki wanakuja kama ni dagaa wanakuja kama nini, kwa sababu watu kwa sababu Mwenyezi Mungu. Zamani ilikuwa watu wakivuna, wakilima mpunga unakubali tena, wanavunwa kweli. Hizi neema zimeondoka vipi? Zimeondoka baada ya kuacha dini, na tukaamua sisi binafsi tuitumie Ramadhani hii iwe turudishe. Nijue wanazuoni, natoa message hii na ujumbe hii kwa maimamu na viongozi, watumie hutuba hii kubadili maisha yao, wafanye biashara ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hana sababu kubadilisha na kuwavunja nguvu zao hawa makafiri ambao wanataka kuharibia dunia. Waislamu, Allah aambia tena Waislamu, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi. Wama Muhammad, Mwenyezi Mungu mara nyingi sana kumtaja mtume wake kwa jina la moja kwa moja, huwa hamwelezi, lakini ampe ile sifa yake, nafasi yake. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allahu shay'a, falan yadurra Allahu shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wama Muhammad illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Hakuwa Muhammad mtume, walikwisha tangulia kabla yake mitume. Umam afa mata, akifa au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, arudi katika visigino vyenu, mtaacha dini. Waman yanqalibu ala aqibaihi, atakayerudi katika visigino vyake, falan yadhurra Allahu shay'a, hatamdhuru Mwenyezi Mungu kitu, wasaijidi Allahu shay'a. Uislamu mtume alikwisha maliza kazi, alikwisha beba jukumu hili, ni jukumu la kuisimamia dunia hii. Dunia inalia, inahitaji watu wa kuikomboa dunia hii. Watu wa Ulaya wameshindwa kuisimamia dunia hii, wako katika ufisadi. Ni juu ya Waislamu kusimama wakarudi katika nafasi yao na kuitawala dunia hii na kuwarudisha watu katika maisha kwa sawa. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna al-qawma adh-dhalimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Rabbil alamin, tupe nguvu tusimame, tusimamie dini yako, tusimamie mfumo wako, tusimamie siasa yako, utawale siasa zote. Uislamu utawale Marekani, utawale Ufaransa, utawale China, utawale Tanzania, utawale ulimwengu mzima. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu li wa lakum.